Sasa bodi ya ligi kinachowasumbua ni kwamba hivi walikuwa mashirika wa shirika hivi na Yanga. Kwa hiyo ule urafiki ulizidi. Sasa baada ya urafiki kuzidi ndio maana Yanga anajaribu kusema yote haya. Lakini ingekuwa ni chombo ambacho hakiingiliwi na timu yoyote, Yanga asingesubutu kusema yote haya. Kwanza ingekuwa naoga. Sasa kwa sababu chombo chenyewe kinaonekana kwamba kilikuwa kimeegemea upande wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ikitokea tatizo linasemwa, ukisema kile kwanza wanakudharau na wao wanakudharau. Bodi ya ligi wanaidharau Yanga na Yanga wanaidharau bodi ya ligi. Kwa sababu wanajuana. Ni chombo ambacho kilikuwa kinashindwa kujiendesha chenyewe. Ndio wanabidi sasa wajifunze kwa hili lililotokea. Kwamba sasa hivi chombo hiki kinabidi kisimame kama chombo. Mchezaji amekuja ana leseni asicheze. Simeelewa? Kanuni fulani haikutumika, sheria itumike. Hukufika kwa wakati mwafaka, sheria itumike. Umeelewa bwana? Unaruka ukuta kwa sababu Yanga ana tabia kuruka ukuta. Tabia inaendelea vile vile, wanampa tu faini. Sio wamkate point, a. Wewe wezekani klabu ya mpira baada ya kuingia kwenye mlango wa wachezaji, yeye anaruka ukuta, anaingia mlango wa waandishi wa habari. Na bodi ya ligi inaona sawa tu. Sasa wakalimbikiza matatizo. Sasa hivi matatizo ndio hayo unayaona sasa. Yule ambaye alikuwa anamtegemea rafiki yako naye anakuvua nguo. Na yeye anamjibu yule naye. Na yeye kwa siku alimjibu akamwambia, kwani na wewe uko sawa? Yaani bodi ya ligi naye alimuuliza Yanga. Kwani nyinyi uongozi wenu mko sawa? Mtaka kujiuzuru sisi na nyinyi mjiuzuru kwanza. Umeona sasa hiyo? Yaani wanajuana kwamba huyu ana weakness na huyu ana weakness. Huyu ana matatizo, huyu ana matatizo. Kila mtu ana matatizo. Sasa nani atamwajisha mwenye? Ndio shida inapokuja. Lakini kama ingekuwa ni chombo ambacho kiko huru, hakiingiliwi na mtu yoyote, wasingesubutu kusema yote haya. Wanasubutu kwa sababu ni kama hivyo unavyosikia kwamba ligi imeisha, bingwa kapatikana hela hajapewa, unaambiwa mazungumzo yanaendelea. Si umeelewa mpaka hivyo? Sasa huyu anajua siri za huyu, huyu anajua siri za huyu. Mwisho siku anakudharau tu, anakuambia we nini? Basi kama na mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ingekuwa ni chombo huru, kwa nini mambo Yanga siyafanye kafu? Kwa sababu unajua akifanya kule ni rungu litashuka moja kwa moja. Sasa inabidi sasa bodi ya ligi iogope kama kafu, TFF iogope kama kafu. Kumbuka kafu ni mbadala ya nini? Ya TFF. Inapoogopa TFF inabidi iogopwe na kafu. Lakini uswaiba huo kwa jirani nao ndio unaleta shida. Kwamba tumalize jambo hili, wanaita busara. Mpira ukiingiza kwenye busara tu mpira uchezeki. Mpira inabidi kanuni mlizojiwekea mzifuate. Msiingize mambo ya busara. Kama mtu bwana akafanya hivi lazima kanuni itumike. Kafanya hivi, tena mtu anamkumbusha tu kanuni si unajua bwana. Na kuonea anasema hapana, kanuni inatumika. Lakini sasa hivi naambia bwana tumalize kwa busara. Nilikwambia siku ile waliitana pale watu wa serikali, walitana TFF eti wakae waongee. Ndio pale nikajua kwamba bado tuna safari ndefu. Yaani watu wa bodi ya ligi, watu sio TFF, Yanga na Simba, muongee nini? Kanuni ziko wazi, mnaongea kitu gani? Huyu kama hakuja, huyu hapo pointi 3. Huyu kafanya hivi, ndio hivyo hivyo. Alafu swala narudi sasa swala la marefa. Chombo hiki kishakuwa kiko huru. Hata kile chombo cha marefa nayo kinatoka kiwe huru. Wewe unaona sasa hivi anaambiwa bana mechi hii atachezesha kocha fulani, referee fulani. Na yule hatutaki huyo. Ah, huyo bwana huyo na visaba vya Yanga sio nini? Kwa sababu ile tayari ile kamati inaingiliwa. Lakini kamati zingekuwa haziingiliwi, hata malalamiko ya waamuzi asingetokea. Maana wao wako straight. Kwanza ukisema tu unapewa kanuni inakuhukumu, unapigwa faini. Kisha ukisema tu vibaya wao marefari. Kwa hiyo issue kwa imenyoka. Sasa marefari nao ni watu. Kwa sababu nao wanaona kwamba timu Simba na Yanga na timu zingine zinaegemea. Wanaamua nao waende kama wanavyotaka wao. Lakini kwa ujumla ingebidi chombo kama cha marefari kiwe huru. Bodi ya ligi iwe huru. Nakwambia hivi mpira wetu ungekimbia sana. Sana, na bingwa angepatikana bingwa halali. Asingepatikana bingwa mizengwe mizengwe. Hata haya masuala GSM kudhamini timu fulani isingetokea. Haya. Itatokea vipi? Basi lakini wale wana tabia moja, wanaitana. Tukifanya hili italeta picha, sema sisi hata wakisema watatufanya nini? Basi wanaingiza timu zao, wanaingiza udhamini wao, unaingia. Mimi hakuna kitu ambacho kiliniuma kama watu wanaingia mkataba saa 9 na timu fulani, alafu saa 10 timu inafungwa goli 5. Nikasema mpira wetu basi tena, huu ndio unakoelekea, unakwenda kuisha kabisa. Haiwezekani mtu anashika mpira kwa mkono na inahesabiwa goli. Nikajua hapa kwa heri. Haiwezekani mpira umetoka unaingizwa ndani, goli linafungwa, watu wanaona sawa. Sio elewa. Sasa ndio huku nako kuambia kwamba mpira wetu ingebidi chombo cha bodi ya ligi sasa hivi, kwa sababu wamejifunza, Na lifanyike hili swala, bodi ya ligi iwe huru. Iwe huru na TFF wafanye uswaiba. Naona hili ni funzo hili. Kuanzia mwaka kesho sidhani haya yote yatatokea. Wamejifunza na wao. Umeelewa? Kumbuka watakao athirika ndio sisi. Wakiamua usimame vizuri. Kwa sababu gani? Kuna ile mazoea mchezaji kachelewa. Leseni yake bado. Ligi imeanza. Na ni mchezaji ambaye msajili kwa hela nyingi. Umeelewa mpaka hivyo? Mambo ya Simba, mambo ya TFF wanakuambia basi cheza bana, huyo cheza basi anacheza. Sasa ikinyooka ni kwamba hata kama msajili kwa hela nyingi hachezi mpaka msimu mwingine. Je, hao jamaa watakuwa tayari? Kwa sababu sasa hivi usizodoe bodi ya ligi. Kumbuka nao wakisemana makali yao, hata wewe mwenyewe utaumia. Kama umeamua hivyo, basi mambo yaendelee hivyo hivyo kwa kutumia kanuni, sio mambo ya busara. Kwa hiyo mechi ya Jumapili, kwa kuanzia tuanzie na ile ya Jumapili. Yaani kwa kuanzia tuanzie na ile Jumapili kwamba mstari unyoke, sheria inyoke, asiyekuja asipewe point na anyang'anywe point, na ikiwezekana acheze playoff na wenzake. Ili sheria iende vizuri. Kwa kuanzia waanze na hili ili maisha yaendelee. Yeah.
Zungumza na mashabiki wa Simba mchungaji. Maliza na hiyo.
Washabiki wa Simba ni kwamba ufuate kama viongozi wa Simba wanavyotaka. Viongozi wenu ndio wao wamesema kwamba tarehe 15 dabi ipo. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo waje uwanjani. Tumeelewa mpaka hivyo? Wakaenda mbali zaidi wakasema bodi ya ligi watatoa utaratibu kuhusu tiketi. Sema na Alhamisi ni utaratibu utatolewa. Tiketi zitakatwa, tutaenda uwanjani. Yanga kama atakuja, kwa sababu unaweza kusema hivi Yanga akaja. Mkashangaa basi hilo linaingia. Sio mtaongea kitu gani? Na nyinyi mmejua hawaji. Kwa hiyo Simba ni kutayarisha kwamba tayari wanaweza kucheza dabi. Yanga wakija sawa, Yanga wasipokuja sawa. Na mara moja Yanga anyang'anywe pointi kama ilivyokuwa ada, kwa sababu amesema na mechi zingine kama hata cheza anyang'anywe pointi, acheze playoff kama wengine, ikiwezekana ashuke daraja. Ionekane kwamba Yanga ni kama unavyoona Namungo, Simba unavyoiona kama unavyoona Majimaji. Umeelewa? Isionekane Simba na Yanga kwamba wao ndio kila kitu. Hapana, lazima sheria zitumike na kanuni zitumike. Kwa hiyo wana Simba kote walipo waje kwa ajili ya dabi kama uongozi ulivyosema. Sio mimi, kama viongozi walivyosema, waje kwa ajili ya dabi siku ya Jumapili, wajazane kwa wingi, watu kutoka mikoani waje na makosta yao, wala wasio na wasiwasi. Dabi itapigwa. Wasipokuja mtapewa point, mtasherekea, maisha yataendelea tena. Isionekane Simba na Yanga kwamba wao ndio kila kitu. Hapana, lazima sheria zitumike na kanuni zitumike. Kwa hiyo wana Simba kote walipo waje kwa ajili ya dabi kama uongozi ulivyosema. Sio mimi, kama viongozi walivyosema, waje kwa ajili ya dabi siku ya Jumapili, wajazane kwa wingi, watu kutoka mikoani waje na makosta yao, wala wasio na wasiwasi. Dabi itapigwa. Wasipokuja mtapewa point, mtasherekea, maisha yataendelea tena.
Nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana.